Sababu ya mimi ni mshabiki halali wa Simba Sports Club, na kinachonifanya niwepo hapa ni mafanikio ya Simba Sports Club. Nipo hapa kwa sababu ya ubingwa wa Simba Sports Club. Sisi ni mabingwa. Kwa hiyo mimi ambao mlikuwa hamjui, mimi ni mshabiki, naweza nikasema ni namba moja wa Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, sina mengi ya kuzungumza sana, labda nielekee kwenye point. Tunafahamiana wengi, mimi ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Natumia talanta yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kufanya kitu kizuri, kutengeneza mziki mzuri, sanaa nzuri kwa mashabiki zangu na kwa East Africa na Afrika pia na dunia nzima. Kutokana na mafanikio makubwa ya Simba Sports Club, niliona ni vyema na mimi nikaweza kutumia talanta yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kutengeneza wimbo ambao utakuwa ni special kwa ajili ya mashabiki wa Simba, wimbo ambao utakuwa ni special kwa ajili ya wachezaji wa Simba na wanafamilia wote wa Simba Sports Club. Nimefanya hivyo kutokana na mapenzi yangu na timu yangu ya Simba Sports Club. Nimefanya hivi kutokana na mafanikio ya timu yangu na ubingwa wa timu yangu. Simba karibia kila siku tunashinda. Simba sisi ni mabingwa, hata msemeje, yani sisi tutabaki kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni faraja pia kufanya kitu kizuri au kutengeneza au kutumia ubunifu kwenye kitu ambacho tayari ni ushindi pekee kinajitangaza. So nikaona nijaribu kutumia ubunifu kidogo. Asilimia kubwa za nyimbo za baadhi ya timu za wenzetu huwa wanawekeza sana kwenye singeli, wakiamini kwamba singeli labda ndio nyimbo inaweza ikapendwa zaidi. Lakini mimi niliona nifikirie nje kidogo. Niliamua kuchanganya ladha tofauti tofauti. Niliamua kutumia hiyo hiyo singeli kidogo, nikaweka ladha ya Bongo Flava kidogo, lakini pia nilipendelea wimbo huu ambao ni special kwa ajili ya wanafamilia wa Simba uwe na vionjo pia vya bolingo kidogo. Nafikiri mashabiki wamejigawa, kuna wazee, kuna vijana, kuna matajiri, kuna watu wa uswahilini, kuna watu wa ushuani. Kwa hiyo sikutaka kubezi sehemu moja, niliona ni changanye ladha tofauti tofauti nipate kitu kizuri. Kwa hiyo kufikia hapo nikaona nifanye na iwe ni collabo, nisiimbe mwenyewe, kwa sababu ukitaka kitu kizuri lazima uweze kushare kitu kizuri kwa watu wazuri pia ambao wana vipaji vikubwa na wanafanya vizuri. Nafikiri wengi mnamfahamu Donat Mwanza. Donat Mwanza ni msanii maarufu kutokea nchini Kongo. Alishawahi kuhit sana kwa nyimbo yake ya Bana Kongo. Nafikiri wengi mnaifahamu. Ilianza kuhit kipande akiwa anaimba live, kuna watu wakiwa wamemzunguka. Ukisikiliza ile nyimbo vizuri unasikia kama anahitaja Simba. Kwa hiyo kupitia mimi kufanya kitu kizuri nikaona kwa nini nisifanye na Donat Mwanza. Nilichokuja kugundua kitu kingine, niliwasiliana na management yangu na uongozi, nikaweza kumpata Donat Mwanza, ingawa tulikuwa tunafahamiana kwenye mitandao na nini. Alikuja Tanzania na kizuri ambacho kilinifurahisha zaidi mpaka kufanya ni upende wimbo huu, nilimkuta na yeye pia ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo haikunipa shida kushare mawazo yangu na yeye kufanya kitu kizuri. Nilimkuta na yeye ni Mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Nikamwambia Donat, nimependa melody za wimbo wako ambao ulishawahi kufanya kama akapela na ulipost na ulishasambaa sana. Huo wimbo una kama miaka miwili nyuma, lakini naomba tufanye wimbo huo huo ambao sisi tukikusikia tunakusikia kama unasema Simba. Turudie wimbo huo huo, mimi nitaongeza ubunifu wangu kupitia wimbo huo huo, tuufanye kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nilikamuimbisha Donat Mwanza Mkongo kwa lugha ya Kiswahili na ameimba lugha fasaha kabisa. Wimbo unaitwa Simba ni Noma. Na kama mnavyojua Simba ni noma kweli. Ukiangalia wanyama wote, wanyamwezi wote, matajiri karibia wote, hata waandishi habari karibia wote mlioko hapa wengi ni Simba. Hamtaki tu kusema. Kwa hiyo wimbo unaitwa Simba ni Noma. Kwa hiyo tulifanya wimbo huo kwa producer Gachi B, shout out kwa Gachi B. Tulimaliza na video tumesha shoot. Nafikiri ni uongozi na timu ya na uongozi, I mean uongozi wangu na Simba wata decide ni lini video itoke. Wimbo ni mzuri sana, una vionjo vingi sana, na muda huu nafikiri ishafika saa 5 wimbo huo ushatoka. Unapatikana kwenye digital zangu platform zote, YouTube, Boomplay, Audiomack, kila mahali wimbo huo unapatikana. Wimbo huo utakuwa ni special, narudia, utakuwa ni special kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya timu ya Simba Sports Club, kusherehekea ubingwa. Yaani popote utakapousikia huo wimbo, jiamini, naamini kwamba upo kwenye timu salama, upo kwenye ushindi, na wewe ni mshindi kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. So tukitoka hapa, ratiba nyingine zitafuata. Narudia kusema wimbo huo ninavyoongea hapa umeshatoka, unaweza kwenda kuupata kwenye digital platforms. So asanteni, mimi sina vya kuongea mengi sana. Kikubwa zaidi niwaambie sana, naipenda Simba na mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Na pia kwenye uzinduzi, amini kwenye Simba Day, kuanzia kwenye uzinduzi wa jezi tutaperform huo wimbo. Kwenye Simba Day pia tutaperform huo wimbo na mashabiki zetu, na Mkongo pia atakuwepo, na video pia itatoka. Yaani kila kitu kitafanyika kiubingwa ubingwa, kwa sababu sisi ni mabingwa. Mkae mkijua, na mkitoka hapa waandishi wa habari, hilo neno likae kichwani, sisi ni mabingwa, Simba Sports Club. Asante.
Sasa kama hujaondoka Whozu, wimbo kwa sababu wimbo wenyewe tunao hapa, tutawaonyesha ambao wako hapa.
Wimbo nimesema umeshatoka.
Yeah. Hebu akapige akapela kama mistari minne mitano hivi.
Uplay.
Ausia sauti yako kwanza kidogo tu.
We chama la wana we Simba ni kiboko, Simba ni noma yeye. Hiyo melody mnaifahamu? Waandishi wa habari inabidi mnipe sasa ushirikiano. Sio mmeshika kamera tu kama hivi hamwezi kuimba. Wewe kama ni mshabiki wa tofauti, we imba tu, hamna noma. Sisi tuna mapenzi na kila mtu. We chama la wana we Simba ni kiboko, Simba ni noma yeye. Rudia yote. Hatunywi sumu wala hatujinyongi, Simba ni noma yeye.
We Simba ni kiboko, Simba ni no.
Mnamjua Mkongo vizuri? Mnamfahamu Donat vizuri? Nimesema kuna vionjo tofauti tofauti, kuna bolingo, kuna singeli, kuna bongo flavor, na mnanifahamu mimi ni kwenye ubunifu huwa nimeshashindikana na nitaendelea kushindikana. Nitaendelea kushindikana. Mimi ni bingwa always.
Yaani kila nikisikia hata sisi kilo 805 na unachezeka vizuri wimbo. Kwa hiyo hamna shida. Okay.